Pendwa katika Bwana, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tukiwa tunajiandaa kwa ibada ya Jumapili, tunapenda kuwakaribisheni nyote katika ibada ya siku ya kesho katika parish ya K.K.A.M makao makuu hapa jirani na chuo cha Teku, mkabala na lango la kuingilia chuo kikuu cha Teku. Karibuni sana tupate nafasi ya kumwabudu Mungu katika ibada ya siku ya kesho. Mazingira yetu ya ibada yameandaliwa kama unavyoweza kuona, na mazingira ni rafiki, yameandaliwa maalum kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho. Tunawakaribisheni nyote katika ibada hii, ibada maalum ambayo ni siku yetu ya kwanza baada ya Baba Askofu Edward Johnson Mwaikali kupewa fimbo ya kichungaji na kupewa kiti cha kiaskofu kwa maana ya kiti cha utawala. Ni ibada ambayo imejawa na furaha kubwa sana, kama unavyoweza kuona hema hili jinsi lilivyoandaliwa, na tunawakaribisheni sana sana sana. Karibu ushiriki nasi katika ibada ya kihistoria, ibada yenye furaha, ibada yenye amani, ibada ambayo kila mmoja atarajie kupokea maarifa na nguvu za Roho Mtakatifu katika utumishi alionao, katika karama na vipawa vyake. Tunakukaribisha sana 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 katika parishi hii. Karibuni ndugu jamaa na marafiki, ukipata nafasi umwalike na mwenzako katika ibada hii maalum ambayo kila mmoja analotumaini katika Kristo, ibada itakayojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ibada itakayoachilia maarifa ndani yako. Ni ibada tulivu, na haya ni maandalizi ya ibada ya siku ya kesho, na wataalamu wakiwa wanaendelea na maandalizi haya wakijiandaa. Na hapa tunaye mpigaji mtaalamu kabisa ambaye amejiandaa kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho kwa utulivu na kwa bashasha kubwa. Ningependa kujua, mpendwa mpigaji, unawaambia nini watu ambao wanajipanga kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho?
Nawaambia waje kwenye ibada ya K.K.A.M hapa PARISHI ya Ruanda, tuko vizuri.
Na kwaya zimejipangaje kwa ajili ya siku ya kesho?
Kwaya za kesho zimejipanga vizuri, kwaya ya uinjilisti, kwaya ya Kesha Nami, kwaya ya vijana, kwaya ya Sifuni, kwaya ya Uwaki, zote ziko vizuri kwa ibada ya kesho. Karibuni sana wote, asante sana.
Asante sana mpendwa. Mpendwa, kama ulivyoweza kumsikia mtaalamu wa mziki akielezea namna ibada ya kesho itakavyokuwa mahali hapa, nikualike na nikukaribishe sana sana mahali hapa, na ni mahali kwa kweli panapovutia unapoweza kupangalia kwa namna hii. Nikualike na nikukaribishe uweponi mwa Bwana Baada ya siku ya kesho, baada ya kihistoria, baada iliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama mnavyoweza kuona, hizi zote ni nafasi ambazo ziko wazi kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine kushiriki kwenye ibada hiyo. Mungu mwenye neema na huruma akuandae vema mpendwa wetu ambao unajipanga kushiriki ibada hii. Tarajia kupokea maarifa na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.